Challenge nimepitia ni kuwalinza, kununua hata sabuni ya kuosha watoto ni shida kubwa, na chakula, shule hakuna pesa.
Kila ndoto ya kila binadamu ni kuishi maisha starehe. Kila mja angelitamani kuishi maisha mazuri, lakini kwa familia hii umaskini ndo hewa wanaoipumua. Je, utafanya nini wakati wewe ni baba na mama kwa wakati mmoja kwa familia ya watoto watano? Tamanio la Bwana Mose lilikuwa ajenge familia yake, awalinde na angalau kuwapa wanao furaha. Japo hilo alikutia dafu, kwani baada ya kupata ajali mwaka 2018 mkeo Bwana Bernard Mose aliamua kuwatoroka wanao na kuiacha familia yake. Maisha kwake hajakuwa rahisi. Kila kona ya umaskini ameionja Bwana Bernard Mose.
Kwa majina yangu ni Bernard Moi Mose.
Naam, Bernard Mose, hebu tuambie safari imekuwaje, safari ya maisha yako, safari imekuwaje hadi sasa Bwana Mose?
Safari ni ngumu sana. Nilikuwa na bibi lakini ameniachia watoto, hawana chakula, hata kukula ni shida, hata kulala na kwenda mtoni ni mimi na nimeumia, natumia mkono mmoja, na shule imekuwa shida na chakula ni shida, na huyu bibi hayuko ameniachia watoto, ndio hao wamenisumbua.
Hebu tuambie sasa ilifanyika nini mpaka bibi akaweza kuacha?
Ilifanyika nilikuwa mzuri lakini nilipata accident nikawangwa na gari wakaniacha.
Mwaka upi huo? Mwaka upi?
Nimemaliza miaka 4.
Miaka 4.
Nimesumbuka, wazazi wangu hawajiwezi, mmoja amekufa mzee, na ninavumilia, silimi, siendi mtoni, sioshi nguo, ninavumilia tu, hata kukula ni shida, na kulala hata pia ni shida, na kwa nyumba na mwenye kuleta maji kupanda kulima ni shida. Huyu bibi hayuko ameniachia watoto wananisumbua, na shule hawana, hawaendi. Hiyo ndio maisha, ninajaribu lakini nimeshindwa, ninatumia hii mkono mmoja.
Kwa hivyo nini ilifanya sasa bibi akaweza kukuacha, akaacha familia nyuma akaenda?
Nilimwambia vile nimeumia aende town afanye biashara, akaenda wiki 3, akaanza za kukuja saa 2, akaenda kabisa, sijui aliniona ni badala vile nimevunjika hii mkono, akaona wengine hapo town, hayuko hata sasa, ameniacha. Amemaliza miaka 3 hayuko hapa. Watoto wanalia, nimeshindwa nifanye nini.
Naam, Bwana Mose, hebu tuambie sasa, umewahi jaribu kuzungumza na labda mkeo? Umewahi zungumza na yeye hii miaka 4, hii miaka 3 ambayo imeisha? Umewahi jaribu kumpigia labda simu ama kumtafuta njia tofauti uweze kuongea na yeye?
Niliongea naye lakini akabadilisha laini za simu, hayuko, anajificha ficha, simuoni, hayuko. Ninasikia ako town, ako mahali, ako Sunika, ako popote, anatembea, ako na raha, hana haja ya watoto vile nimesumbuka hivi. Hiyo tulikuwa naye vizuri lakini hayuko.
Na labda umewahi jaribu kwenda kwao?
Kwao nimeenda kwa wazazi wake, wako huko, wanaishi mashambani, nyumba iko hivyo, hawako. Hakuna mtu kuongea naye, nyumba kwao imefungwa, wazazi hawako.
Naam, sasa umesema uko na watoto wangapi?
Watoto wanne na huyu ni mtoto wangu huyu Miri, ni watano.
Watano. Sasa imekuwaje tangia mkeo aweze kuondoka? Wewe ndio tegemeo, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Imekuwaje sasa umeweza kufanya aje kila kitu, kwa sababu wewe sasa ndio kila kitu katika familia hii?
Mimi ni mtu ananisaidia hata mchele wanakula lunch, hata saizi hawana kitu cha kula, ndio hawa. Hiyo ndio shida.
Hauna labda ajira hapo awali kabla upate ajali, labda ulikuwa na ajira?
Hapana.
Hukuwa unafanya kazi hapo awali?
Sikuwa ninafanya kazi, nilikuwa ninafanya kazi ya bodaboda, sijui vipi alinidharau Ati sina pesa ndio alitoroka na akaniachia watoto. Hayuko hata saa hizi.
Sasa hawa wanafunzi ama hawa watoto wako umeweza kuwalea kwa kiwango kipi hadi sasa? Maanake kuna yule ambaye tumeingia hapa tukaona kwamba tayari ni mtu mkubwa angalau, na kuna wengine wadogo ambao tumeona. Hivi unafanya nini angalau uweze kuona kwamba familia yako imeweza kuendelea ama imepiga tu hatua hata kama ni kidogo?
Mimi ni kwa kupenda kwenu nisaidie hawa watoto wakule, ni kukula chakula ni shida, hata wasome shule. Ni wasikue kama mimi ni mlemavu hivi.
Kwa hivyo kuna wale ambao wako shule?
Kwa shule lakini sina fedha sasa hayuko, ni wadogo.
Kuna mwenye ako high school? Oh. Wako darasa la ngapi, class ngapi?
Darasa la 3, 4 na darasa la 6. Ndio alienda grade 6 na pesa hakuna. Ndio wako hapa nje, pesa hakuna, hata chakula ya kukula, hata lunch.
Sasa unaweza kufanya, wewe unafanya vipi ili unaweza angalau kuwatunza? Maanake tunajua ni vigumu kwa mtu kama wewe, kwanza umesema kwamba hauna kazi na wewe ndio tegemeo.
Kwa
Wewe unafanya nini angalau kila jioni unahakikisha kwamba watoto wangu wamepata kitu fulani angalau ndio walale?
kila jioni natafuta nyanzi, nauza 40 wakule mchele walale.
Naam, Bwana Mose, hebu sasa utueleze labda umewahi jaribu kwenda labda katika kaunti ama umewahi jaribu tu kutafuta mtu yoyote ambaye yupo katika serikali na ukamwambia aweze kukusaidia kuweza kupata mahitaji ama kukidhi mahitaji ya watoto wako, labda wakulipie karo, waweze kukutafutia chakula, kitu kama hiyo. Umewahi jaribu?
Sijawahi enda huko. Na kuelekea huko ni transport. Kuelekea town na kumpata ni shida. Hiyo ndio sababu.
Wazazi wako walikuambia vipi sasa, labda baada ya mkeo kuweza kuondoka, wazazi wako kwa upande wako walikuambia nini, uweze kufanya vipi?
Wazazi wangu ni mmoja alibaki, mwingine alikufa, lakini hawajiwezi. Ni mama mzee. Nashindwa kumueleza. Na yeye ako na shida kama yangu.
Na yeye pia ni mlemavu?
Sio mlemavu, ni mama mkongwe.
Oh, mkongwe. Kwa hivyo pia yeye hana pahali popote anaweza toa pesa.
Hana pahali popote.
Bwana Mose, hebu tuambie sasa changamoto ni zipi? Changamoto ni zipi kwako haswa na familia yako?
Niko na familia, ninahitaji usaidizi kwa kupenda kwenu.
Kwa hivyo changamoto ni zipi sasa ambazo umepitia, zile challenges?
Challenge nimepitia ni kuwalinza, kununua hata sabuni ya kuosha watoto ni shida kubwa, na chakula, shule, hakuna pesa.
Tayari mtoto wake wa kwanza wa kike ashakuwa mtu mzima, japo hana lolote wala chochote, hana ajira, na baada ya kuzunguka kila kona ya dunia bado maisha machungu.
Kwa majina naitwa Emily Kerubo Muya. Huyo ndio babangu.
Naam, Bi Emily, maisha yamekuwaje? Hebu tueleze nawe kwa kifupi, tangia mama aweze kuondoka, maisha yamekuwaje katika hii familia, haswa kutegemea baba awe baba mlezi na mama mlezi?
Maisha imekuwa ngumu sana. Babangu amepitia maisha marefu sana. Juu fenye alikuwa mzuri kutoka hapo nyuma. Fenye alipata accident huyo mama alikuwa. Huyo sasa tuseme ni step mother kwangu. Alikuja babangu akapata accident, walikuwa vizuri. Fenye sasa aliona ameumwa, ndio sasa akamwachia watoto wanne. Hao watoto sasa hawana hata chakula ya kukula, mavazi kupata ni shida, pa kulala ni shida.
Naam, Bi Emily, huwa unafanya wewe kazi gani? Unafanya, kuna kitu ambacho unafanya angalau uweze kusukuma familia?
Sina kitu ya kufanya.
Naam, hebu tuambie sasa. Kwa hivyo kile ambacho kilifanya huyu bibi ama huyu mke kuondoka ni kwa sababu babako alipata shida, alipata accident ya mkono.
Ni hiyo shida.
Akaona kwamba labda yeye si mtu wa maana ambaye wanaweza.
Saa aliona hakuna kitu yenye atamsaidia nayo.
Ombi lake Bwana Bernard Mose ni kupata karo angalau wanao wasome, wapate malezi bora na zaidi ya yote waweze kupata lishe bora. Niliyekuandalia makala haya ni mia Rafton mwana wa Nyarega kutoka Telmo World Media.